Ya kwamba baba amefariki, sasa hebu shekhe, hebu njoo tukaeni, tunataka kugawanya urithi kisheria. Ni vipi? Sisi tutasikia sudus, tutasikia thumun, tutasikia thuluthain, tuonyeshe tuende sawa sawa. Yamo katika jamii yetu, katika dhulma ambazo kwamba zinapatikana katika jamii ni kwamba watu hawakai wakagawanya mali kisheria. Watu wanaenda kiholela, eti baba amefariki, hawakugawanya urithi. Zile mali zitakaa hivyo, basi ni shamba, ni magari, ni vitabakera, ni pesa. Eti wanapendana sana, eti watu wana mahaba sana. Tugawanye urithi, kwani sisi ni familia tofauti? Si familia moja, tutaishi hivi hivi. Lakini utaona kuna mmoja huyo ndiye atakuwa mbabe huyo, eti kwa sababu ni kaka mkubwa atakuwa dikteta huyo. Mimi ni kaka yake mdogo, lakini nikitaka nazi nimwambie yeye nataka kuangusha nazi hapa. Akikubali niangushe, akikataa usiangushe. Kitaka mananasi mpaka umwambie yeye. Lakini yeye fauqa sharia wa fauqa alqanun, yeye ndio yuko above the law, afanya anavyotaka. Amekuwa mbabe, amekuwa kama baba, ametawala. Na ukiangalia yuko daraja moja na mimi katika urithi. Hata anayezaliwa leo, alizaliwa baba akafa, anapata urithi yule, anarithishwa yule. Sisi twaishi hivyo hivyo. Hata kama ni mashati lazima yapigwe hesabu, yarithiwe. Kanzu za baba zilikuwa ni ngapi? Watu warithi. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Humu kwetu babu alikufa, babu wa sita alikufa, mpaka descendants watu wanateremka, hakujagawanywa urithi mpaka mwisho. Watu wanaona hapa sasa afadhali kutoa panga kutetea urithi wako hapa. Usipofanya hivi umeingia kwenye maji. Hizi ni katika dhulma ambazo kwamba zinatendeka katika jamii zetu. Hatugawanyi urithi kisheria, watu wanaishi hivi hivi, wengine wanatawala zile mali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katugawanyia urithi. Ikiwa hao kina kaka pia hawapati urithi, je, itakuwa wale wasichana ambao kwamba wameolewa? Si ndio kabisa? Wewe umeolewa bwana. Watu wakigawanya vitu vyao, yeye hakumbuka kabisa, wewe umeolewa huko bwana. Haya ndiyo anayozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ta'dhuluhun, msiwazuilie. Mwanamke umezuilia urithi wake unao wewe. Haya masala yataenda kutatiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tunasema hivi, na ni khutba hii ni sheria. This thing should stop. Haya mambo ni lazima yakome, watu wagawanye urithi bwana.